Kila mtu ahisi ana jukumu la maji. Sio lazima mkurugenzi mkuu akwambie au mkurugenzi mwingine akwambie kwamba hapa maji yanatoka hapa, kwa nini yanapotea bure. Wewe ukiona mfanyakazi ya maji umepita mahali maji yanamwagika ovyo, ni wajibu wako aidha kuripoti kama hutaishughulikia wewe, kwa sababu maji ni muhimu kuliko kitu kingine. Nawaomba sana turudi kwenye utaratibu, kila mtu ahisi na ajenge imani kwa wengine kwamba wale watu bila mimi hawataweza kuishi. Sisi tuchukue jukumu letu kama sisi watu wa maji, tuhakikishe kwamba maji yanawafikia wananchi. Najua hatua zimeshachukuliwa za kutufikisha huko, lakini zinahitaji usimamizi wa kila mmoja. Sio kazi ya mkurugenzi mkuu tu, sio kazi ya mwenyekiti wa bodi tu, sio kazi ya bodi tu, sio kazi ya wakurugenzi tu hawa wote sisi kwa ujumla wetu lazima tufanye kazi kama timu. Lazima. Hili halina hiari. Alimradi wewe ni mfanyakazi wa ZAWA, lazima urudi kwenye utaratibu, tufanye kazi kama timu. Na ninachosema kila kitu kikuguse, kwa sababu wengine wamefika mbali wakasema kwamba kazi hii ni ibada. Hii kazi tunayofanya ni kazi ya wito, kazi ya Mungu, kama ilivyo udaktari, kama ilivyo mwalimu. Wewe huwezi kujua, lakini ukihakikisha kwamba umepeleka maji kijijini, unapata chochote kwa Mungu wako. Na usipofanya hivyo, kwa sababu kuna mambo mawili, kuna kupata thawabu au kupata vibaya. Kwa hivyo kama ukikosa thawabu, maana yake unapata mabaya. Kama hukupeleka maji sawa sawa, mbali ya adhabu utakazopewa hapa duniani na wakuu wetu, basi na kwa Mungu anakusubiri kwamba wewe ulipewa nafasi na ukapewa kazi na wakuu wako kuhakikisha maji yanafikia wananchi, wewe hukutaka kwa sababu unazozijua. Tunaelewana? Kwa hivyo msilichukue kirahisi rahisi tu halafu mkapotea. Turudi kwenye mstari, tufanye kazi kama walivyokuwa wanafanya kazi wazee wetu huko nyuma. Turudi kwenye utaratibu, kila mfanyakazi kwa nafasi yake ahakikishe anafanya kazi sawa sawa na anafuata maagizo aliyopewa kutoka ngazi za juu.